Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni shabiki ambaye anasema good morning Radio Jambo, mimi naitwa Rose Agneta ambaye anasema nilikuwa naomba mnipatanishe na mpenzi wangu anaitwa Jeff Ouma ambaye ni ana miaka 26. Rose ako na miaka 24 na anasema yuko kule Garissa, na anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa miaka 3 na ndio tulikuwa tumepanga kuingia kwa ndoa hivi karibuni. Nilikosana na mpenzi wangu June 2025 na sijui hata nilikosea wapi, kwa sababu yeye aliamua tu kunyamaza, baadaye akaoa. Saa hii ni miezi 3 since tuachane. Lakini nasikia ni kama waliachana tena. Please help me.
We.
Sasa hii kesi inanikanganya.
Yes.
Huyu mrembo alikuwa na huyu
Uh-huh.
jamaa, na huyu jamaa ni kama alimtema akachukua mtu mwingine, lakini mwanadada ni kama amefanya investigation akagundua ni kama ameachana na yule jamaa. Kwa hivyo ni kama anajaribu kuona kama kuna nafasi ya kurudi tena.
Ya comeback.
Ameona mwanya.
Yes.
Inaonekana amekuwa kimonita. Anyway, wacha tumpigie atueleze vilivyo kile ambacho inaendelea na tuone kama tutaweza kumpatanisha. Kwa hivyo naomba Rose tafadhali, shika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba ushike simu yetu tafadhali.
Thank you.
Kwa hivyo tunajaribu kumpata Rose.
Hello.
Hello Rose.
Yes.
Sijui nikuite Rose ama Agneta, ni gani unafurahia?
Rose.
Nikuite tu Rose, eh?
Eh.
Haya, hebu weka simu karibu na mdomo ili tukusikie vizuri, kwa sababu hatukusikii, tunakusikia kwa umbali.
Oh, niambie.
Na uzime redio hapo kando kama kuna redio tafadhali zima, eh?
Hata redio ilizima, hakuna stima.
Oh, hakuna stima. Sasa Rose, hii story yako imenikanganya kidogo.
Eh.
Yaani unasema ulikuwa na huyu jamaa, mlikuwa marafiki, eh?
Eh. Eh.
Na mlikuwa mnapanga kuoa, kisha akahamia Garissa, eh? Kikazi.
Huku ndo penye alikuwa anafanya kazi.
Oh, huko ndo alikuwa anafanya kazi. Kwa hivyo mlikuwa mnaishi pamoja ama ulikuwa unaishi mbali?
Okay, tulikuwa tunaishi naye Kisumu. Sasa alikuwa anatoka Kisumu akienda kazi Garissa. Eh.
Alafu endelea.
Alafu alikuwa anakuja after 2 months ama 3 months hivyo. Eh.
Rose, endelea na story, tunataka kujua vile mambo ilitokea mpaka ikaendelea. Kwa hivyo usitupatie story nusu nusu. Endelea na story alafu tujue vile tunakusaidia.
Sasa June alitoka kazi kama kawaida, akakuja. Kufika kwa nyumba tukakaa hiyo siku moja ya pili, akaenda nyumbani kwao. So kwenda kwao akanipigia akaniambia niende huko kwao. So mimi kwenda kwao tukakaa like one week, nikapata emergency nikarudi Kisumu. So kurudi Kisumu it was on a Saturday. So kufika Tuesday nikapigiwa simu kuna mtu kwa nyumba.
Kwa nyumba gani?
Nyumba sasa nyumbani ushago.
Kwao.
Kwao. Si sasa hivyo ndo venye sasa after hapo ndo Sasa nikaona sasa ameanza kupost hivyo, sasa kumuuliza akasema huyu ni girlfriend wake.
Okay, kwa hivyo wakati ulienda kwao, alikuita uende kwao kufanya nini?
Alitaka niende nikae na yeye huko.
Okay, lakini wewe ukapata emergency. Hii ni emergency gani ulipata?
Okay, kuna nilikuwa nafanya kazi, so nilikuwa nimeomba off. So venye niliomba off sasa kuna emergency ilitokelezea kwa kazi.
Kwa hivyo ilikuwa ni emergency ya kazi, ukaondoka. Vile ukaondoka hivi ukapigiwa simu kuna replacement ameletwa nyumbani immediately.
Nikatoka.
Ukashangaa vipi tena?
Nikashangaa tu kwani kunaenda aje? So kumpigia simu akaniambia ati huyo ni girlfriend wake.
Akakwambia, akaconfirm huyo ni girlfriend wake. Alafu baadaye ukasikia wameoana. Na sasa unasema umesikia wameachana.
Ya, nilisikia hivyo.
Ulisikia kutoka wapi, Rosie? Rosie, piga story tafadhali, ongea.
Ni unaona, hello.
Yes, nakusikia.
Tunakusikia.
Ni rafiki yangu wako huku hivyo ushago kwao.
Ndiye
Alinipigia simu akaniambia ati alitoka.
Kwa hivyo vile umeambiwa kwamba huyu mwanadada alitoka, wewe unataka kurudi.
Okay, kitu nilikuwa nataka tu kwake, nilikuwa nataka kujua aniambie tu makosa yangu ilikuwa gani, ndo at least maybe nikipata mtu mwingine nisifanye the same same makosa yenye nilimfanyia, ndo akaamua kitu kama hiyo.
Ah, Rosie, kuna kitu kama hiyo ati unataka kujua makosa yako kutoka kwa ex ati ndio sasa uweze kuimprove in other relationship. Hiyo ni inawezekana kweli? Ama imekuwa
So, unajua, ha?
Endelea.
Unajua mtu hafai kumake hiyo decision kama hajakuambia anything, because hata wewe ukimuuliza anasema hakuna.
Tangu aanze mahusiano na huyu mwanadada mwingine, mmeongea, mmewahi kuongea tangu hiyo siku?
Hapana.
Na amewahi hata kuonyesha dalili kwamba bado anakutaka maishani mwake hata baada ya kuachana na huyu mwingine?
Kuna time alipiga simu, unaona hiyo time alikuwa
Na Rosie, unafanya nini? Nafikiri kwamba unafaa kuconcentrate hapa. Nadhani kuna kitu unafanya hapo kando. Na simu yake imekatika. Sielewi Rosie anatakaje. Kwa sababu vile anazungumza yeye anasema eti na simu yake imekatika.
We
Anasema eti yeye anataka huyu jamaa sijui amwambie ni nini makosa gani alifanya ili uweze kumsaidia katika mahusiano mengine pale. Lakini at the same time pia anasema amepigiwa simu eti huyu jamaa ameachana na yule mwanadada mwingine. Rosie hataki kuwa wazi, aseme tu kweli yenyewe, mimi na misi huyu jamaa na nataka kuona kama kuna uwezekano tuweze kurudiana. Hivyo ndio Rosie angesema, lakini inaonekana bado hajaweza kujua vilivyo nini anataka. Kwa hivyo acha tumpigie tena, alafu tupigie huyo jamaa tuone mambo itakuwa vipi, msikilizaji. Okay, wacha tumtafute Rosie tena
Please enter your password followed by the pound key.
kwa sababu simu yake imekatika,
Thank you.
alafu tuone vile tutamtafuta.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Unajua,
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
okay. Na nakumbuka wakati tulikuwa tunazungumza na Rosie alisema stima imepotea. Sasa sijui kama moto imeisha kwa simu yake ama namna gani, kwa sababu nasikia sasa simu inasema cannot be reached na simu imekatika.
moto imeisha.
Haya ni masaibu ambayo watu tunapitia hapa kwa patanisho. Kwa hivyo Rosie tena patikani tena, wacha nimpigie.
Please enter your password followed by the pound key.
Nijaribu tena, ikiwa hatutaweza kumpata nitajaribu kupata huyu ndugu tumuongeleshe kando.
Thank you. Sorry, the mobile subscriber
Okay, so
Mm.
cannot be reached.
what I'll do, wacha nipigie huyu jamaa huyu Jeff, nimpigie kando ili tuweze kuona kama kwa sababu Rosie tayari amejieleza.
Hata ingawa hataki kuwa straightforward, hataki kuonekana ni kama anataka kurudiana na huyu ndugu, lakini sisi tunaweza jua yeye anataka arudiane na huyu ndugu, kwa sababu huwezi niambia eti Ghost unarudi kwa yule girlfriend wako wa zamani, unamuuliza hebu niambie nini nilifanya mbaya ndio nirekebishe kwa future relationship, ilhali alishakuacha mpaka tayari ashaolewa na mambo kama hayo.
Yes.
Kwa hivyo namtafuta huyu bwana Jeff, tuongee naye kando ili
Please enter your password, followed by the pound key.
huenda labda Rosie ameenda kwengine kusikiza, ama hata labda atasikiza baadaye, kwa sababu hatumpati, simu yake ni kama imeisha moto, ama hata labda ameogopa kuendelea kuzungumza, hivyo inabidi tunakubali.
Thank you.
Jeff ashike simu mara ya kwanza, tunajaribu mara nyingine tena ili tumpate Jeff. Naomba
Please enter your password, followed by the pound key.
ikiwa unatusikiza, tafadhali shika simu yetu
Thank you.
tuone kama tunaweza kuwasaidia mrudiane, ikiwa ni kweli umeachana na ule mwingine. Hakuna makosa waliopendana hapo awali kurudiana, hakuna makosa hata kidogo. Na Rosie ni wazi kwamba bado ana feelings kwa huyu Jeff. Ukiona mtu bado anakufuatilia fuatilia, alishaoa, huyo bado feelings iko. Haya, coaches, tufanyaje? Tukubali hiyo imegonga mwamba eh?
Hii ni kama hatuna bahati nayo.
Kwa sababu hatumpati Jeff na Rosie pia simu yake ili katika pale. Wacha nijaribu tena Rosie mara nyingine tena. Huenda labda amepata mahali pa kuchaja haraka haraka, eh? Ama labda ameamua kuiwasha tena.
Please enter your password, followed by the pound key.
Haya, tunamtafuta Rosie tena mara nyingine, ikishindikana itabidi tukubali tuangazie huu mjadala.
Thank you.
Haya, ndio namba ya Rosie imeingia. Okay, mimi ukiniuliza nafikiria hivi Rose angependa kurudiana na huyu jamaa, lakini anaogopa.
Yes. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Anaogopa vile ata approach hii situation, kwa sababu jamaa tayari, kumbuka, alishamwacha na akachukua mwanadada mwingine, na tulikuwa mahusiano na huyo mwanadada mwingine. Kwa hivyo ningependa tuweze kupatia wanajambo nafasi ya kutoa ushauri. Huende ikawa labda kuna mtu ambaye amewahi kuwa katika hii situation. Unapata ulikuwa na mtu lakini akakuacha akaoa mtu mwingine, lakini wewe bado unampenda, umeweka kwa roho yako na umekuwa ukifuatilia fuatilia maisha yake. Miaka kama 2-3 baadaye unasikia fununu ati unajua, by the way, Ghost ameachana na yule mndito. Je, ni sawa wewe kama ex wake kuamua labda kuweza kumapproach tena, ama ungojee yeye mwenyewe ndiye akufuatilie ama akufuate? Unajua kuna watu, wakati mwingine mwanamume pia akishaachana na mwanadada hataki kurudi tena nyuma, Anaendelea na mwingine, anasonga kule mbele, lakini mwanadada anataka waweze kurudiana. Je, ni sawa kufanya ama kuchukua ujasiri ya kuweza kufuatilia? Kwa sababu ukisikia hata vile Rosie anaongea sasa hivi, hayuko straightforward kwamba anataka kurudia na huyu jamaa. Yeye anasema eti anataka tu amwambie what could have I have done wrong, ndiyo imsaidie kwa mahusiano mengine. Lakini mwenye anajua mambo haya, mambo vile huwa inaenda, mambo ya mahusiano, utajua tu ama utajijazia kwamba Rosie anataka aone vile anaweza rudiana na huyu ndugu, kwa sababu bado anampenda. Lakini msikilizaji, najua kwamba umeweza kufuatilia, umeweza kusikiza kwa makini, labda una maoni tofauti ama labda kuna ushauri ambao ungependa kutoa pale. Na je, wewe pia umewahi kupitia masaibu kama haya? Hebu tuzungumze, toa maoni yako. Namba ya simu ni 020 44 45 975.